Mwonekano wako we ni zaidi ya Nancy, ingawa hujashiriki umisi, upo juu Kajelo ama Beyonce, kila moja na kugasi, upo tofauti na wengi lowapona, we ni zaidi ya mabeauty, mimi nabaki moyo wangu unaniuma, machoni kikufesi, kusema nataka sema ila nashindwa, kwa jinsi ulivyo juu na unavyowindwa, na isi wenye mali watanitenda, moyoni nabaki hehe kawela chumbani taki hehe sina hela eti anitaki hehe kawela chumbani taki hehe sina hela eti anitaki.
Sawa. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ni siku nzuri kabisa bwana. Nimefika mpaka Kigamboni bwana kwa ndugu yetu wa kuitwa Momba, moja kati ya msanii wa kitambo kwenye game ya Bongo Flava. Tunaona pia ujio wake mpya muziki wa matusi. Tukaona bwana Carrymastory TV tupite tuweze pia kusikia bwana huu muziki wa matusi imekuwaje tena. Momba, uko poa ndugu?
Poa poa, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Kama kawaida.
Kitambo.
Kitambo sana mwanangu.
Juzi nimepandisha video yako kwenye Instagram account yetu, watu wanasema ah, huyu Momba hazeeki tu, mbona kila siku anaonekana mtoto? Hebu tuwaambie siri ni nini?
Amna, ni vile wao walianza kuniona mimi nikiwa mdogo sana, na ndo maana kikawaida kwa kipindi ambacho wameniona wao mpaka saizi, mtu unaweza kuwa na mabadiliko makubwa sana. Ningekuwa vile wanavyotazamia wao, lakini mimi nilianza mziki nikiwa mdogo na ndo maana wanaweza kuniona hivi.
Momba alianza muziki akiwa na miaka mingapi?
Nafikiri kwenye kama sio 19 20. Yeah.
Unazungumzia ni wimbo wako ule wa kwanza kabisa kuwa hit, sio Hustling,
Wimbo wangu wa kwanza kuhiti ni 2010 nafikiri, mi sio Sharobaro kama unaipata.
ambao unahisi ulikuwa na miaka hiyo 19 20.
Yeah, nipo kwenye umri huo.
Kumbe walimuona Momba akiwa tu bado mdogo, sio kwamba ni mkongwe.
Yeah, nilikuwa mdogo ila tu kwa sababu muda umepita na mimi nilikaa kimya muda mwingi, ndo watu tena wanachukulia tena kama mkongwe hivyo.
Sawa, tujamsikia Momba kwa muda mrefu. Kuna muda umekuwa ukiachia project, lakini kuna muda umekuwa kimya sana. Lakini kuna project kadhaa ambazo tumekuwa tukizisikia za wasanii wengine, tunasikia Momba kama producer. Nikajiuliza ni kwamba uliamua usimame kwenye upande wa pili wa kuwa producer na uachane na kuimba, au vitu gani ambavyo pia vilichangia Momba tusimsikie sana?
Bwana, mimi sikuacha kuimba ila tu niliamua kufanya production. Na production hiyo ni mimi naweza kusema ni kitu kimoja. Kutokana na wakati ule nafanya mziki, kuna changamoto fulani zilikuja zilitokea upande wangu, zilinisababisha mimi nisiendelee tena kuimba. Umeona? Nikaamua nifanye production, nikawa najifunza production. Nashukuru Mungu nao nimerudi kama producer, nafanya kazi, ndio mnasikia hizo zinazofanyika.
Changamoto hizo zinahusiana na wasanii ambao wapo labda sasa hivi.
Yaani changamoto hizo zinahusiana na mambo mengi kutokana na uongozi ambao ulikuwa unanisimamia mwanzo, pia wasanii wenzangu, yaani vitu vingi tu. Ndio vilinisababisha mimi nikaamua kufanya production, nikaachana kabisa na mambo ya kuimba.
Muziki wa matusi. Kwa nini muziki wa matusi? Lakini pia kuna namna kama umewalenga wasanii ambao wanafanya muziki ambao hauna maadili, na imenipa kitu pia kwamba inawezekana umeistudy game, umeona namna ambavyo wasanii ambao wamekuja baada yako wanachokifanya huko, na kama kuna namna hivi wana wanazingua muziki wa matusi.
Kiukweli mimi sio muumini wa miziki ambayo baadhi ya vijana wengi sasa hivi wanaoifanya. Yaani sipendelei. Sijajua wao labda kitu gani wanakiona kwenye mziki huo, lakini kwa upande wangu mimi nimeona sio nzuri. Nimeona kwamba ile miaka ambayo tulikuwa tunaimba mziki, kuna watu walikuwa wanafanya mziki mzuri na watu wanapenda, unatazamika sebleni, hauna lika. Umeona, kwa wazee, watoto, watu wote walikuwa wanapendelea ule mziki. Lakini sijajua kitu gani kimesababisha mpaka kwa hivi. Mimi sipendi mziki wa matusi, na ndio maana nikaamua labda kufanya kitu kama hichi ili kujaribu kuwarudisha watu kwenye mstari kama itawezekana. Lakini
Lakini wanasema samaki akioza mmoja ni wote. Wewe unaamini kwamba samaki akioza mmoja ni wote? Inawezekana kuna mmoja, si inawezekana kuna samaki mmoja akapona akawa hajaoza.
hapana bana, samaki mmoja akioza hajaoza wote.
Hajaoza wote, si ndio?
Unawatoa waliooza, unabakisha mmoja ambaye mzima.
Maana yangu ni kwamba tuachane na generation yako na watu ambao walishakutangulia kwenye mziki, watu ambao wamekuja baada ya Momba, yule ambaye unamuona kwenye jicho hilo la kwamba mziki wa matusi, yeye Sijui niweke, lakini kwamba yeye hayupo kwenye hilo grupu la mziki wa matusi na ni msanii ambaye amekuja baada ya Momba.
Kwa upande wangu mimi nafikiri Jaymelody. Ukisikiza nyimbo zake kidogo zina star ndani yake. Kulinganisha na wengine, yani da, hata ukisikia tena sasa matusi, yani matusi yako live live. Muda mwingine sawa tunaandika vitu vya ovyo, lakini natakiwa tutumie tafsida. Umeona? Basi unaficha basi. Ndio sio ile live live show, tema mate sinteleze pangoni nani anakuwa miausho. Umeona? Unakanyagia sometime lakini sio kiivo, tunapoteza maadili. Umeona? Kwa sababu hizi nyimbo zinatoka, tuna wadogo zetu wanakuwa, umeona? Wanasikiliza vitu vya tofauti, umeona? Vinapoteza maadili. Tunaharibu vijana wadogo. Umeona? Yeah.
Sio kwa ubaya, ni kwa nia tu ya kutengeneza. Inawezekana Momba hapendezewi na mziki anaoufanya Marioo, hapendezewi na mziki anaoufanya Diamond, hapendezewi na mziki anaoufanya Harmonize.
Hapana, mimi napenda ni mziki mzuri wanafanya. Wamechagua kuburudisha, lakini unaweza ukaburudisha bila kuharibu. Umeona? Unaweza ukaburudisha, unaweza ukaimba nyimbo imechangamka, inachezeka na ikawa na ujumbe pia mzuri, watu wakaenjoy. Umeona? Yaani sio kwamba eti kusema labda target ya kumshawishi mtu mziki ili aupende ni utukane au ufanye matusi. Mimi naona hicho sio kitu kizuri. Kwa sababu watu wanaweza kupenda mziki. Ujue mziki ni mchanganyiko wa milio, si ndio? Ikiwa pamoja na sauti. Na ndio maana watu tunaweza kupenda hata nyimbo ambazo sio za lugha zetu, tukazisikia tu tukaenjoy. Yaani mziki ni mchanganyiko wa sauti ambazo zinatengeneza kitu kizuri. Wanaweza pia wakaimba nyimbo zilizochangamka, zinachezesha na zikawa na maadili mazuri bila kuharibu jamii. Yeah.
Mpaka unaiandika mziki wa matusi, manake kuna nyimbo 3, 4, 5 zilipita kwenye sikio lako. Nataka unitajie nyimbo ambazo zilipita kwenye sikio lako na ukazidaka kwamba sasa wanangu wamefanya nini yani.
Bwana, nyimbo nyingi tu. Kuna siku moja hapana.
Mimi nataka unitajie 3.
Kuna siku moja nilikaa na sister wangu, da, naambia da. Yaani ujue kipindi kile nyinyi mnatoka toka 2010 mlikuwa mnaimba nyimbo nzuri ambazo zinapendeka na watu. Ila sasa hivi yani nyimbo hazifai hata kukaa kuangalia sebreni. Nikaona hapa kuna kitu, basi ngoja tujaribu kufanya idea ya muziki wa matusi.
Lakini hukuwa na sample ya kwamba da nyimbo ya msanii fulani
Nyimbo nyingi ambazo zina maadili zipo nyingi za wasanii kibao, lakini sasa tukianza kutaja hapa foleni yake ni kubwa.
mambo yatakuwa mengi.
Mambo mengi.
Kwa nini ulimchagua 20% awepo kwenye hii project?
20% muziki wake ni elimu. Umeona? Na nampenda. Anafanya kitu kizuri, kitu chake anakifanya ni kwa ajili ya jamii. Yaani yeye ajiangalii yeye kwanza, yeye anaangalia jamii. Napenda uwasilishaji wa mada zake, na ndio maana nikaona kwenye nyimbo ya muziki wa matusi atafiti.
Kuna mtazamo wa watu kwamba wasanii wengi wa zamani mmeshindwa sasa hivi kuendana na kasi ya game ya sasa hivi kutokana na kwamba style, wanasema wengine style zenu za kizamani zishaishiwa na wakati, wengine wanasema mnashindwa kwenda na speed ya watoto, wanawapeleka mbio sana. Wewe unaamini?
Kwanza mimi sio msanii wa zamani, ulijue hilo. Mimi nimefanya vizuri 2010. Superstar wetu ambaye anafanya vizuri hapa, nyimbo yake ambayo imemtambulisha imetoka 2009. Nani msanii wa zamani hapo? Mimi ni msanii ambaye nilisimama nikaacha kuimba nikaamua kufanya vitu vingine.
Ulisimama.
Sio msanii wa zamani.
Sababu tukimzungumzia msanii na superstar wa Tanzania ameanza muziki 2009. Momba amekuja 2010.
Mimi nyimbo yangu imehit 2010, mimi sio sharobaro. Sio msanii wa zamani. Mimi ni msanii ambaye nilistop, niliacha kuimba, nikaamua kufanya production. Yeah.
Hiyo mentality ya watu kwamba wasanii wengi wanashindwa, yani ambao wameanza kitambo kidogo wanashindwa kwenda na speed ya watoto wa sasa hivi. Unaamini ni kwamba Matonya, sijui Bere 9, 20% hivyo kwamba wanashindwa tena kuwa na ile back to back ya hits sokoni?
Hapana, washindwi. Ujue ni kwa sababu wasanii wa zamani walikuwa wanatumia muda kuandaa vitu vyao kimpangilio. Sasa hivi imekuwa vitu vinafanyika kirahisi rahisi. Umeona? Mtu anaweza akatunga labda tuseme nyimbo 10 kwa siku moja. Umeona? Vitu ambavyo vinafanyika tuseme labda vinakuwa kama Big G. Yaani mtu unakifanya kitu kinakuwa hakina ladha ya kuendelea, cha kuishi hapo kwa hapo. Sasa wasanii wengi wa zamani wanakuopo wana misimamo, wanataka vitu vyao wakifanya wafanye vitu vya kuishi, vya kudumu. Umeelewa? Ndio tofauti ya wasanii wa zamani na sasa hivi. Mimi naona ni hivyo. Lakini sio kwamba wanashindwa kuendana na kasi, hapana.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.